Hello, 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 hello my people. Asante sana watu wangu wa TikTok. Thank you. Asante for following. Thank you for your likes. Thank you for your comments. Much love, I tell you. Much love. Asante sana. Wow, napenda wakati ambapo tunatiana moyo. Napenda wakati ambapo tunaangalia. Mi Mama Taifa napenda kuangalia ukweli wa maisha, reality ya maisha na mambo ambayo yanatukumbuka, kwa sababu unajua nini? Tuko katika ulimwengu huu ambao umejawa na masimango, ambao umejawa na dhiki, ulimwengu ambao umejawa na mambo mengi tu ya kukosesha nguvu, mambo ya kufanya usikie ni kana kwamba you just want to die, yani mambo mengi. Lakini kama vile ambavyo ninasema ya kwamba hatufi mpaka tuone baraka zetu, mpaka tuone Mungu ametufikisha mahali alitaka. Alright? Kwa hivyo uko katika ulimwengu, utaishi, utaishi. Kuwe kuna changamoto, hakuna changamoto, huu ndio ulimwengu, that is life. Ila kuna tabia moja ambayo nataka tuachane nayo. Tuachane nayo. Na kama uko hapa kwa TikTok na uko nayo, achana nayo kabisa. Maisha ya mtu yanakuumia nini? Maisha ya mtu mwingine yanakuumia nini? Do you know kuna watu ambao kazi yao ni kukaa tu wakijishughulisha na shughuli za watu wengine. Badala mtu ajipatie shughuli na mambo yake na uone vile ambavyo unajiendeleza katika maisha. Wewe ni saa zote ushinde kama unaangalia watu. Mbona huyu naye hajaolewa? Na yeye yule mbona mpaka waleo ameoa na hajaipata mtoto? Shida yake ni gani? Ha? Mbona huyu naye anaendesha hili gari? Naye huyu ni neighbor mgani ameingia kwa huu mtaa? Unachunguza tu. Nayo hii biashara yake. Mambo ya watu wengine yanakuumia nini? Kwanza kuna watu ambao kazi yao saa zote ni kushinda wakiuliza wasichana wa wenyewe, na wewe utaolewa lini? Utaolewa lini? Haya, sasa ameolewa, ameingia kwa ndoa, saa zote utapata mtoto lini? Inakuuma nini? Unashinda ukichunguza mambo ya wasichana wa wenyewe, wataolewa lini? Ati unamwambia wewe miaka yako imeenda. Wewe ndio umeshikia watu miaka. Wewe ndiye Mungu umeshikia watu miaka yao, unamwambia kwamba by this time miaka yako ikifika ukuwa umeolewa. Inakuumia nini? So unataka aolewe ndio nini ifanyike kwako? Akiolewa miaka yako itaongezeka? Ama mshahara wako utaongezeka akiolewa? As in, unajua wewe inaniuma watu ambao unajishughulisha na unashinda ukipatia watu wengine pressure. Wanaume wa wenyewe huku umewaita wewe, wewe, wewe bro, utaoa lini wewe? Hey, wewe nawe pia umechelewa. Inakuumia nini kushinda ukiuliza watu wataoa lini na wataolewa lini? Can you concentrate na maisha yako? Wachana na maisha ya watu. We si Mungu. Hatunalala ukijiuliza huyo naye mbona hajaifanya hivi na hivi? What is your problem? Jishughulishe na mambo yako.